Haleluya.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Maisha ya mtu yanakuwa na hofu.
A life of person have fear.
Unapokutwa na kitu kama hicho, unaanza kuhofia nguvu zako itakuwaje sasa.
When they find something like that, you start to fear about your bosses.
Mungu amenituma, utafunguliwa tu.
God have sent me. You'll be delivered.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo hili la pili kwenye eneo la uchumi lina nguvu namba mbili ya kuharibu nguvu au heshima ya mwanaume.
The second, in the area of economy, is very powerful. The second one, of destroying the respect of a man.
Mwanaume anapokuwa amekosa pesa, asipopata madhabahu ya kumsaidia,
When a man does they lack money, if they don't get the altar to help them, his respect, not to people, in him, and start dying.
heshima yake sio kwa watu, ndani yake inaanza kufa. Haleluya.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Mwanaume ili ajione mwanaume,
For a man to see himself as a man, he needs power and to have good economy.
anataka awe na nguvu na anataka awe na uchumi mzuri. Anajiona ana sauti.
He feels like he have a voice because a man is created to have a voice.
Sababu mwanaume ameumbwa kuwa na sauti. Hello.
Hello.
Kwenye ndoa kati ya mwanaume na mwanamke, nani amepewa kuwa na sauti?
In marriage, between a man and a woman who have given the power to have a voice, say, I, man.
Sema mimi mwanaume. Lakini kuna watu hata sauti zimekufa.
But there are people, even the voices have died.
Leo zinarudi katika jina la Yesu Kristo.
Today they are returned in the name of Jesus Christ.
Ndio.
Yes.
Unayo sauti lakini unaogopa kuitoa kwa sababu kiuchumi kwenyewe hiyo sauti inatokaje?
You have a voice, but you are afraid of giving it out because financially, that voice, how can it come out?
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka usihofu. Hata kama sasa hivi unaishi unategemea mkeo anakusaidia kiuchumi,
I want you not to fear. Even if you are living now, you are depending your wife to help you financially.
nataka uondoke na sauti ya mwanaume hapa.
I want you to live with the voice of a man from here.
Haleluya. Na umshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa mke ambaye anaweza kufanya hivyo, lakini amua kuwa mwanaume.
Hallelujah. And thank God for giving a wife like that, but decide to be a man.
Lazima upenye na lazima ufike utake control.
You must penetrate and you must reach a place that you can take control.
Sema amen. Mama anafanya na wewe fanya. Na hata mwanamke sema amen.
A mother does and you do. Even a woman.
Hebu sema mwanamke.
Say amen. Say a man, a woman.
Usije ukafikia na kudharau.
If you don't think that they despise you, it can help you, but he said, help yourself too.
Anaweza kawa anakusaidia, lakini anasema na wewe jitahidi. Mwingine anaweza kawa anadharau, anasema wewe ni mwanaume gani sasa?
Others can have a, instead of encouraging you, you destroy all your manhood.
Badala ya kutia moyo ndo anakuvunja, anakuharibia wanaume wako kabisa. Leo nimekuja, Mungu atakufungua.
Today I've come. God will deliver you.
Usikate tamaa, utainuka tena katika jina la Yesu Kristo.
Do not give up. You will rise again in the name of Jesus Christ.
Sema nitainuka tena katika jina la Yesu Kristo.
Say, I will arise again in the name of Jesus Christ.
Mwanaume yoyote ambaye hajapata hizi siri tunazoongea, akikaa na uchumi, sauti inakuwa juu.
Any man who did not get this secret that you are talking, if he find a voice become up, when the finances drop, even the voice comes down, down, and the confidence also dies.
Uchumi ukishuka, na sauti nayo inashuka, inashuka. Jasiri nao unashuka. Usikubali.
Do not agree.
Niliwaambia siku ile, Masai yoyote, Wamasai wanaelewa, ni marufuku Masai
I've told you the other day, any Maasai, Maasai people, they understand, it's forbidden for a Maasai to be killed by a lion while giving him a back.
kuuawa na simba akiwa amempa mgongo. Lazima wawe macho kwa macho.
They must be face to face.
Hebu inua mkono juu, sema sitayapa maisha mgongo wangu.
Say, I won't turn my back to my life.
Mimi ni mwanaume, mambo yatakuwa sawa tu.
I am a man. The things will be right.
Amen.
Kama dunia imeshindwa kusaidia, upako utakusaidia katika jina la Yesu Kristo.
If the world could not help you, the anointing will help you.
Ndugu zako wameshindwa kusaidia, upako utakusaidia katika jina la Yesu.
If a relative failed to help you, the anointing will help you.